Basi bwana mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko Madale, tumeweka kambi hapa ndugu mtazamaji, na yote kwa yote ni kukusogezea matukio yote ya siku ya kuzaliwa ya mama mzazi wa msanii Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote la Simba la Ma. Na huu ni muonekano wa nje, kama kameramani anaweza akakuonyesha huu mjengo si mjengo wa kawaida, yani ni mazingira fulani hivi katikati kabisa, na ana majirani wamemzunguka, lakini ukiangalia mjengo vigezo na masharti vimezingatiwa. Na kama unavyojua Mama Dangote ni mtu wa watu. Hata ukiangalia huku nje majirani wametulia zao tu, wanaangalia nao kushiriki jambo hili, na sofa tukasema tuweze kukusogezea. Labda kameramani ungeonyesha muonekano wa nje wa nyumba ambayo inatajwa kwenye mitandao ya kijamii ya Mama Simba la Masimba Dangote, mama yake Diamond Platnumz. Ni namna fulani ambavyo unaweza kuona uwekezaji umewekezwa. Ukisikia Diamond ni msanii ghali, ni pamoja na hii, yani kuanzia familia yake na watu waliomzunguka, kuna namna tu kunakuwa kuna viwango fulani stahiki. Hapa ni Madale kabisa, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, mnaitwa Abraham 255. Tukasema tuweze kukuonesha kila kitu kinachoendelea hapa, muonekano wa nyumba, majirani wanasemaje, si unajua tena mambo ni mengi sana mjini Dar es Salaam. Oya ni aje mwanangu? Majirani nini mwanangu?
Wa majirani hapo kwa heshima kwa
Majirani. Vipi bwana, unazungumziaje sherehe na siku ya kuzaliwa Mama Diamond Platnumz? Mama Dangote.
wa mama yetu, afu utawala hapo penyewe, mbona hapo penyewe utawala
Kwa mnaingiaga mjengoni nini, vikao vya hapa na pale nini, maandazi na chai Maana nasikia Mama Dangote anapika sana.
wa utawala mwanangu, hapa tabla zetu mwenyewe akijaga anaga baya, tunamjua Simba mwenyewe
Wewe anagaba kabisa.
ana baya kabisa Simba, ana noma, ana noma, ana noma kabisa, tunamjua mwanetu.
Akija uoga na kwaje? Bwana we. Oya mwanangu ni aje? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nasibu.
Nasibu.
Yeah.
Unazungumziaje sherehe ya Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote? Kwanza nasikia Mama Dangote ni mtu anayependa kupika sana. Tunaonaga mpaka anapikaga vitumbua, Vipi ukaribu wake kwenu nyie majirani, vijana wa Kitanzania?
Yaani sisi kama vijana mpaka tunakuja hapa, cha kwanza ni mama yetu, afu tunamkubali. Anaishi vizuri na majirani. Anaga baya yani. Yaani mambo yamenyoka. Sisi tumekuja hapa tunasherehekea siku ya kuzaliwa mama yetu. Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Abraham 255 na kuonesha update the way ambavyo watu wanaishi vizuri na Mama Diamond. Wewe anakuwaje mwanangu? Wewe mwenyeji hapa?
Hapana, sisi tumefanya event.
Ah, safi sana mwanangu, hatari na nusu. Mambo ni mengi sana mjini Dar es Salaam. Mambo ni mengi sana mjini Dar es Salaam, na yote hii ni kuonesha the way ambavyo familia ya Diamond Platnumz inajua kuishi vizuri na watu. Wewe ni aje mwanangu kama kaa? Wewe unaitwa nani bwana? Tuongee kidogo. Wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Maguru Amuri Maguru hapa.
Wewe una deal na nini?
Ni mwanamuziki, msanii, mpiga kinanda wa Mzee Ngenga hapa.
Okay. Hizo nyimbo hizo tunaonaga Diamond anazikubali sana. Nyimbo za uswazi uswazi. Labda uniambie kuna siri gani katika nyimbo zenu mpaka mnamshawishi mtu kama Diamond kupenda nyimbo hizo?
Ni muziki ambao tunaweza tukasema kwa sasa hivi kwa watu wa upande wa mwambao ni muziki unaokubalika, tunasema kivi.